Ya Rabbi, nilifanya bidii kufanya ibada. Swali litakuja, an umri fima afnait. Hebu jaribu tu kufikiria hiyo swali itaulizwa na uko peke yako, kwa sababu watu watakuwa shakuweka kaburini, hata mke wako hata kaa na wewe hapo, ndugu zako, mabesti, ni nafsi peke yako utaulizwa hilo swali. Kwa hivyo kila mmoja wetu ajitayarishe kuhusu umri ule ambao Mwenyezi Mungu atakupa, uwe mdogo ama ni mkubwa, wallahi latusalun, tutaulizwa. Mwenyezi Mungu atujalie tupate jawabu la kisawasawa. Semeni amin. Swali la pili, si tumeulizwa kuhusu umri, lakini kuna sasa swali hasa ya marhala hii ya shabab, wa an shababihi fima ablah. Hii stage ya ujana, ulipokuwa una nguvu, unaweza kupanda miti, ukishuka unaweza kukimbizana, unaweza kwenda mtoni ukavuka na nini, ulikuwa na nguvu. Huu umri wa ujana uliutumia vipi? Angalia sasa umuhimu wa ujana. Tumeulizwa kuhusu umri wote, kisha unarudi unaulizwa kuhusu ujana. Hamuoni hapa kuna umuhimu hapa? Ujana tutaulizwa ujana ulitumia. Kwa hivyo umri wote na hasa hii marhala, kabla hujakuwa mzee, kabla hujaswali kwenye kiti, kwa sababu wengi sasa tunaelekea kuswalia kwenye kiti. Kabla ya kuinuka, saizi mkiangalia nikiinuka lazima nishikilie kiti hivi. Zamani ilikuwa chapu unainuka, sasa siwezi kuswali. Sasa kwenda sujudu, kuamka inachukua muda kidogo, na itafika mahali kama mtu atapewa umri itakuwa unautisha kiti. Ndio kila msikiti kuna kiti. Kwa sababu ya nini? Umetoka katika hiyo marhala ya nguvu, umeingia marhala ya udhaifu. Na wallahi, tupende tusipende, hilo swali tutaulizwa. Kitu kingine ambacho tutaulizwa, an ilmihi madha amila bihi. Maulana ataulizwa ilmu aliyosoma alifanyia nini? Inshallah Maulana utasema siku moja uliwakumbusha kuhusu swala, umehifadhisha watoto Qur'ani. Inshallah Mwenyezi Mungu ajazie katika mizani hasanatikum. Ustadh Kairori pia hakuna kutoroka. Ustadh Kairori ulipelekwa Kisauni ukapelekwa Malindi, madha amilta biilmi, utaulizwa. Ustadh Abdallah Ismail hakuna kutoroka sasa, madha amilta biilmi. Muhammad Adam hakuna kutoroka, na kila mmoja ile ilmu aliyotoka maasatidha, Ustadh Khadija na wengine ambao mko hapo, hiyo ilmu ambao umepewa ni amana. Je, uliamrisha mema ukakataza maovu? Kitetee ile kidogo ulipata pia utaulizwa. Kila mmoja ataulizwa kabisa. Kwa hivyo utaulizwa an ilmihi madha amilta bihi, au itakuwa ni ile ya kubabaisha watu. Unajua kuna wengine husoma ya kutishia watu. Mimi usicheze na mimi, unajua mimi nilisomea wapi? Madina. Unajua Madina ni wapi? Ardhi ya Mtume, mahali Mtume alikanyaga na mimi nimekanyaga. Wale walisomea Madina. Wengine kama kina Abdallah, mnajua mimi nilisomea wapi? Kajiado. Unajua Kajiado ni wapi? Umma University, the first Muslim Islamic University in Kenya. Hapana mchezo. Kama elimu yako ni ya kubabaisha watu au ni ya kosa. Na wengine watasema tulisomea Pakistan. Sijui ni kina nani walisomea Pakistan. Taulizwa pia. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tupate jawabu kuwa tulikuwa tukikumbusha watu wakati mwingine. Kitu kingine, besha shia kwa si kila mtu sema ni zake. Si ziko mfukoni saa hizi kina mama, zingine ziko hapa hivi, ama sivyo? Zangu ziko hapa hivi, kila mmoja ana zake, zingine kwenye account. Si kila mtu sema ni zake. Sasa wacha nikukumbushe kuwa si zako, wallahi si zako, ni za Mwenyezi Mungu. Kumbe kwa sababu utaulizwa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, utaulizwa ulizichuma vipi? Lazima iwe njia ni ya halali. Kisha ukizazipata saa zile unasema neshia kwa ishi neshia kwa ngwekoria ndinaenda nashio, unaambiwa no, wa fima anfaq, ulitumia vipi hizo mali? Kwa hivyo hapo tuna dalili ya kuonyesha mali si yetu, ni ya Mwenyezi Mungu. Na ukitaka kujua kuwa mali si yetu, leo hii Ibrahim Lethome, acha nitoe mfano wangu, mtu aseme niwaigo ni aranjorota niwaigo ni ara ni agweta rĩtwa rĩakwa ũcio, wacha nitaje yangu.
Ibrahim Lethome amepatikana na ajali, amekufa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Almaut haq, kullu nafsin dha'iqatul maut. Unaenda na nini? Pamba na sanda, kisha vingine yote unaachia nani? Waliobaki hapa duniani. Nyumba zile tunajenga, magari yale tunanunua, nguo zile ambazo umevaa, yako ni ile ulivaa ikaisha, mali unaacha hapa. Na katika sheria ya Kiislamu haitagawanywa vile unavyotaka. Giki kimutumia ni gikonyo na dakua dakaheo na kindu woi, hakuna kitu atapewa. Bora tu tuthibitishe ni mke wako, ujue 1/8 thumuni moja ni yake, upende usipende. Hata kama ulikuwa unakiita gitumia giki, bora ni mke wako atapata na watoto watapata. Nani mwenye kugawanya haya mali? Kina Ustadh Kairore na kina Muhammad watarudi kwenye Qur'ani Suratul Nisa, wataangalia Mwenyezi Mungu amegawanya vipi mali. Dalili nyingine ya kuonyesha mali si yetu, wa an malika fima anfaqta, mali utaulizwa. Kwa hivyo mambo mawili hapa, uliyachuma vipi? Muislamu, jifundishe kula mali ya halali, mapato yako yawe ya halali. Ya pili, ukishapata hayo mali yatumie kwa njia nzuri. Kwa hivyo nimezungumzia mambo mangapi? Manne. Utaulizwa kuhusu umri wako ulitumia vipi, ujana wako uliutumia vipi, mali ilmu yako ulitumia vipi, na mwisho mali uliyachuma vipi na uliyatumia vipi. Hilo swali nikiuliza baadaye, tafadhali usinilete down kuwa tutinaigwa. Nataka watu wote wasikize vizuri, na ndio sababu narudia rudia ili tusisahau. Mambo ni mangapi? Sisemi matatu. Mambo ni mangapi? Manne. Ya kwanza utaulizwa kuhusu nini? Ya pili utaulizwa, ya tatu utaulizwa, ya mwisho utaulizwa gani? Kina mama, takbir. Wazee, mbona mnacho nyuma hivyo? Mambo ni mangapi? Ya kwanza utaulizwa, ya pili, ya tatu, ya mwisho mali. Very good. Takbir vijana, wazee, very good. Tunarudi katika umuhimu wa marhala hii ya shabab. Hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, sikizeni tena mambo mengine matano sasa. Kuna wale wana matatu, mimi nina manne na sasa naenda kwa matano. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa wasia, anatuambia ightanimu khamsan qabla khamsin, tumia mambo matano vizuri kabla matano hayajatokea. Na nataka msikize vizuri haya matano ni gani hayo. Ya kwanza, hadithi ambayo imepokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, yeye na baba yake Mwenyezi Mungu awe radhi nao, anasema igtanim khamsan qabla khamsin, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Number 1, shababaka qabla haramik, ujana wako kabla ya uzee. Tumia vizuri ujana wako kabla ya uzee. Kabla hujaitisha kiti cha kuswalia, tumia nguvu zako za ujana kuswali. Kabla miguu haijakaa saa zote inauma, tumia muda huu miguu yako iko vizuri kufanya bidii. Kabla hujashindwa kwenye kulima shamba lako, lima sasa, una uwezo. Kwa hivyo naambiwa tumia ujana wako kabla uzee, kwa sababu upende usipende, hakuna dawa ya kuzuia uzee. Ingekuwako mimi ningezuia ndevu zirudi black, hata nikipaka polish kiwi bado tu itakuwa ni fake, bado ni nyeupe, na zinaenda tu kwa nyeupe, sijui zikimaliza weupe zitakuwa rangi gani. Tupende tusipende. Kwa hivyo tutumie ujana kabla ya uzee, kwa sababu uzee unakuja. Again, unaona hapa youth, ujana unatajwa. Kisha tunaambiwa sihataka kabla saqamika, afya yako kabla ya maradhi. Kabla haujakuwa mgonjwa, make use of your health. Wakati wewe ni mzima, tumia afya yako vizuri. Wakati wewe ni mzima, fanya kazi zako, kwa sababu kuna wakati utafika, wallahi utashindwa kutoka hapo nyumbani.
Wakati utafika utasikia mwadhini, unatamani kwenda msikitini, huwezi. Wakati utafika unatamani kwenda sokoni, huwezi. Wakati utafika unaona chakula mbele yako unatamani kukila, huwezi mpaka ulishwe. Itafika wakati hata kwenda choo huwezi, lazima uitane upelekwe choo. Kwa hivyo tumia afya yako kabla ya maradhi yako. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema tumia pia ghinaka kabla fakrika, utajiri wako wakati unacho tumia, kwa sababu wakati utafika itakuwa huna. Na tujue mali ni kama maua ama nyasi, inakauka. Kuna wakati tuna watu ambao tunawajua walikuwa na mali ikafika mahali hana. Wakati una mali toa sadaka, saidia watu. Itafika wakati utasema ningekuwa na mali ningetoa. Kwa nini hukutoa siku zile ulikuwa nayo? Wengine una mali huwezi, hutaki kutoa zaka. Na ujue ukikosa kutoa zaka na umetimiza masharti ya zaka, unakula mali ya maskini. Unaweza kusaidia, unangoja mpaka ile siku aki tena nikipata tena nitasaidia. Saidia wakati uko naye, fanya kile ambacho kina kheri na wewe. Wale ambao waliweka msingi wa huu msikiti, sadaqatun jaria, mpaka siku ya Kiyama wanapata thawabu zake. Wale waliojenga madrasa, wale waliotuchimbia hiki kisima hapa, sadaqatun jaria mpaka siku ya Kiyama. Wale waliopeleka watoto wao wakasoma dini vizuri, sadaqatun jaria mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo ghinaka kabla fakrika, tumia utajiri wako na kuwa na mali yako kabla umaskini haujakuja. Saidia wakati ambapo unaweza. Mambo mangapi hayo? Matatu, na nilisema ni matano. La kwanza ilikuwa ni lipi? Unaambiwa utumie ujana wako kabla ya uzee. Ya pili tukasema tumia nini? Afya yako kabla ya maradhi. Ya tatu tukasema tumia nini? Mali, utajiri wako kabla ya umaskini. Mambo ni matatu mpaka sasa, lakini yetu yanaendelea. Ya wale yaliishia kwa matatu, sisi tunaendelea na mengine. Haya, wa faraghaka kabla shughlik, na fursa ya kuwa uko free. Na hapa vijana nataka mtilie mkazo hili, kwa sababu hapa ndio kuna challenge kubwa, kukill time. Unaambiwa tumia wakati wako, wakati uko na nafasi, tumia vizuri, kwa sababu itafika wakati wallahi huna nafasi. Na tunaambiwa wale watu ambao wanapuza ibada, Qur'ani yenyewe inatuambia malakul maut akikushukia unatamani urudi japo uswali raka mbili, japo utoe sadaka, lakini ikifika imefika. Wallahi ingekuwa kifo kinakuja kisha mtu anaomba si uniongezee kidogo, wallahi hizo siku za nyongeza nafikiri mtu angelala msikitini hapa akiswali. Lakini sasa time iko, life begins at 40. Si ndio mnasema hivyo? Who told you life begins at 40? Sorry, karibu niseme jina mbaya, sitasema. Mjinga. Ningesema na kizungu ingetoka vibaya zaidi. Ghabi, unajidanganya. Unajidanganya. Malakul maut labda saa hizi anazunguka zunguka hapa, na sitaki niraenda kuorota mondo, usiseme ni arajo rotire, sitaki. Labda malakul maut anazunguka hapa na anasema hawa wanakaa na huyo anajua yeye ndio next. Anajua yeye ndio mara ya mwisho anakuja hapa Sagana kuzungumza. Anajua hatafika kwake Kajiado. Anajua maghrib haitafika, kitanda kile pale hivi. Kwa hivyo tumia hii fursa. Na ukitaka kujua wakati vile utusumbua, wale ambao vijana mna exams, mlifanya exams. Siku ya exams time huenda mbio ama huenda polepole? Huenda mbio. Unajaribu kufungua kitabu, unaona si hapa, hii, ni ya kuria, kwa sababu ya nini? Time hakuna. Lakini ulipokuwa unaambiwa soma, niko na time ya kutosha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha wa faraghaka qabla shughlik. Mambo manne hayo. Okay? Kwa hivyo ya nne ni tumia wakati wako kabla ya shughuli yako. Ya mwisho unaambiwa, na hii ndio ile kubwa, hii ndio jackpot ile kubwa kabisa, wa hayataka qabla mamatik, Na uhai wako kabla ya kifo. Huko ni malipo, hapa ndiyo kazi. Mahali utaenda huko inategemea vile utafanya leo hapa. Ukitaka kuishi Muthaiga ya huko, fanya bidii sasa, uanze kulipa rent ya Muthaiga saa hizi hapa. Ukitaka kuishi Mathare ya huko, wewe cheza cheza, utaishi Muthaiga ya huko na Mathare ya huko. Mahali mtu atakwenda huko inategemea maisha uliishi vipi. Kwa hivyo wahayataka kabla mamatik. Mambo matano, maono ni maigana. Ya kwanza tumesema nini? Ni wakati kitu gani tutumie kabla ya kingine? Ujana wako kabla ya uzee. Ya pili tumia nini? Afya yako kabla ya maradhi. Ya tatu utajiri wako kabla ya umaskini. Ya nne wakati wako kabla ya shughuli yako. Ya mwisho ambao ni jackpot kubwa kabisa ni uhai wako kabla ya. Kwa hivyo unaona ujana pia umerudiwa. Na mitume wote pia walipewa utume wakiwa vijana. Mwenyezi Mungu anasema, ya Yahya khudhi alkitaba biquwwa wa atainahu alhukma sabiyya. Yahya ambaye anaitwa John the Baptist katika Qur'ani, katika Biblia, Mwenyezi Mungu anasema, ewe Yahya, chukua hii risala, ujumbe huu kwa nguvu. Na tulimpa risala akiwa kijana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa utume akiwa kijana ama mzee? Alikuwa kijana miaka 40 ndio amepewa utume. Musa alayhi salam amepewa utume akiwa kijana. Hakuna mtume aliyetumwa akiwa mzee. Kwa sababu ya nini? Kubeba risala ni kazi kubwa, lazima apewe mtu ambaye ana nguvu. Naona hawa watoto sasa hapa, kakifika maghrib, hata chakula usipokapa mapema katalala, kwa sababu kilomita zile kamekava kwa siku moja ni nyingi sana, na zile kazi amefanya kwa siku moja, ukifanya wewe tutakupeleka hospitali. Ana nguvu za mwili, lakini akili haijakomaa. Huyo ni mtoto. Tukiruka tukiingia marhala ya uzeeni, akili mingi, khibra nyingi, experience mingi, lakini nguvu hakuna. Lakini hapa katikati hawa wako hapa na wengine wenu hapa na nyinyi hapa, umekusanya yote mawili, akili imekomaa na mwili una nguvu. Hapa this is a general rule kwa ujumla, lakini kuna wengine wameamua hata katika ujana hana nguvu na hana akili. Kwa sababu ya nini? Ikiwa unatumia vitu vyenye kuharibu akili, itakuwa wewe ni sharp, lakini akili hakuna, haikutimia. Nazungumzia wale ambao wanalinda ujana wao. Katika hiyo marhala utakuwa unakusanya vitu viwili, sifa mbili. Nguvu za kiakili ziko, unajua kibaya na kizuri, na nguvu za kimwili, kuna mambo mengi unaweza kufanya. Lakini siku hizi ustadha, hata kesi nyingi za ndoa kuvunjika siku hizi ni kwa sababu unasikia mtu ameoa miaka 25, miaka 30, lakini nyumbani, tuachie hapo, okay? Kwa hivyo unakuta mtu katika marhala ya shababu amekusanya sifa mbili, na nitawauliza hilo. Marhala ya ujana mtu amekusanya sifa ngapi? Mbili. Sifa ya kwanza ni nini? Akili imekomaa na mwili una nini? Una nguvu, unless ujiingize tabia zingine. Ndio sababu tunataka kuzungumzia hiyo marhala, na hii marhala ndio yenye mtihani mkubwa sana, na mustakbali wa jamii yoyote unategemea vijana wake. Fikra potovu huwa zinaletewa vijana. Unasikia huo mji hauna watu, uliisha, wazee waliisha, mji ukaisha. Kwa sababu ya nini? Vijana hawakuweza kukabiliana na changamoto. Sasa hebu tuangalie baadhi ya hizo changamoto. What are some of the challenges facing the youth? Nilikuwa nyumbani pale nasikiza mashehe wakizungumza hapa. Kuna kitu kinaitwa identity. Ana muslimun wa aftakhir. Mimi ni Muislamu na ninajivunia kwa Uislamu. Wacheni niwaulize, je, mnajivunia kwa Uislamu? Are you proud of being Muslims?
Yes.
Wangapi ambao wanajivunia kwa Uislamu? Onyesheni kwa mkono. Hakuna kura natafuta.
Nataka tu kura za Mwenyezi Mungu. Are you proud to be Muslims? Aya, semeni kwa nguvu. Najivunia kwa Uislamu. Alhamdulillah. Sasa hapa ndio kuna changamoto nyingine, ustadh. Unakuta msichana jina lake ni Salma, akienda kuulizwa introduce yourself, I'm Sally. Sally ni kitu gani? Kutoka wapi? Jina lako nani? Ibrahim. Ukienda huko Ibrah, I am Ibrah. Fatush. Fatush ni nani? Kuna dada yangu mmoja anaitwa Fatuma, anasema Fatush, I'm Fatush. Na Aisha naye ukata short vipi? Aisha naye anaitwaje? Aish. Eh? Na Ali naye atajitaje? Or, nani anasema or ni nini? You're not proud of being a Muslim. Unaona ukivaa hijab utaonekana mutakhallif, wewe hujaendelea. Unaonekana usipokata nywele kama Balotelli. Unajua Balotelli ni nani? Nakata nywele hivi utaonekana wewe sio fashion. Unajiona ukienda msikitini sana wewe sio fashionable. Mpaka wengine huona haya kwenda chooni na maji. Makuona ati alidradhi kiona maji. Si umwambie unaenda kufanya nini na hiyo maji ni usafi, tahara. Yes, mimi huambia I am proud of it. I am a Muslim msikitini, I am a Muslim barabarani, mpaka chooni naenda chooni Kiislamu. Ni kweli ama si kweli? Yes. Yes, so you have to be proud. Wacheni niwape kisa cha msichana mmoja alikuwa anavaa vizuri kama nyinyi hapa. Akaalikwa United Nations Marekani kwenda kuzungumza. Akaenda na hijabu yake. Sasa watu wakashangaa, huyu nake akwagia lugha ile huko. Na hapa ni mahali pa kizungu, atazungumza nini? Nafikiri wale wasichana mnavaa hijabu mshakumbana na hiyo changamoto, eh? Unaonekana kama hujui kizungu, na wengine mashallah mmesoma kabisa. Hata mimi siku moja nina Kenyatta University nimealikwa huko na kanzu yangu na kofia, na pastor mmoja amealikwa na nani wengine wakaalikwa. Alafu ikafika wakati wa kuzungumza, kila mtu anazungumza na kizungu. Ilipofika tani yangu, Vice Chancellor anasema, Sheikh, unaweza kuzungumza na Kiswahili tu. Kwa nini alikuwa anasema nizungumze na Kiswahili? Yaani waliona kanzu na kizungu wapi kwa wapi? Akaambiwa Oshone Roya atazungumza kizungu. Nikazungumza kizungu. Sasa watu wengine ili kujifananisha, unajitoa kwenye identity yako ndio ufanane na wengine. Huyu msichana alienda na hijabu yake New York. Ulisikia ndege inakataa kukubeba kwa sababu umevaa hijab? Kwanza ndio inaenda vizuri kwa sababu utasoma dua, subhanalladhi sakhara lana hadha. Kuna Captain Ruwaida, MP wa Mombasa, she's a pilot. Ni wa Lamu, Lamu. Nishapata kupanda ndege yake na hijabu yake kabla hajaigurumisha hiyo ndege, bismillah, subhanalladhi sakhara lana hadha. Hapo unasema hata ikianguka hii tunaenda peponi, hakuna shida. Pilot amevaa hijab, identity yake. Sasa wengine wakisoma sana makuumaya ni make yanatupwa, ama si ni kweli? Sasa huyu msichana alienda na hijabu yake huko. Sasa ilipofika tani yake, watu wanaulizana, huyu atazungumza lugha gani? Wacha afungue mdomo azungumze. Kuna kitu kinaitwa standing ovation. Watu wote walisimama kwa heshima maneno aliyozungumza. Sasa wakashangaa, huyu na hijabu yake, kumbe ana kwani hijabu inafunika brain, inafunika brain. Wale waandishi wa habari wakamfuata nje, wanataka kumhoji, wewe you are so intelligent, kwa nini bado unavaa hivi? Angalia ujinga sasa. Yaani ukisoma sana ndio utembee uchi. Unaona kaujinga kale kapo hapo. Haya. Na wengine tunakufuata hako kaujinga. Lazima uvae supageti, lazima uvae inaitwa nini? Supageti na micro miniskirt sijui na nini. Ogopa Mwenyezi Mungu. So wakamuuliza, wewe na umesoma sana, kwa nini unavaa hivi? Akasema hivi, sikizeni na nataka msikize jawabu ya kumpa yule ambaye anawa challenge. Niki na makuo maya mwetindaga mwehuberete goku niki. Jawabu. Akamwambia, listen, historia ya mwanadamu ukisoma, wale walikuwa naishi Stone Age walikuwa wanatembea uchi, kweli ama si kweli? Walipostaarabika with civilization, watu wakaendelea kuvaa nguo, ama sivyo?
Mshaona ile katuni inaitwa Flintstone? Flintstone amevaa nini? Ngozi kidogo tu, ama sivyo? Lakini baada ya kustaarabika, wanadamu wakaenda akijifunika nguo, akajifunika. Kwa hivyo akasema, mimi nimetoka Stone Age, I am at the peak of civilization, niko kwenye kilele cha ustaarabu, ndo najifunika. Nyinyi ikiwa mnarudi Stone Age, mnatembea uchi, shauri yenu. Amewajibu vizuri ama hakuwajibu? Na nyinyi mjue mko kwenye the peak of civilization. Semeni the peak of civilization. Watu wakitaka kurudi Stone Age, si wacha warudi, ama sivyo? Mnaona watu wakirudi Stone Age ama muoni? Mnaona? Yes, watu wanarudi Stone Age pole pole. Nyinyi kaeni hapo. Na mimi wauliza wengine, umevaa supageti, umevaa hiyo micro miniskirt, ukiitwa na baba yako mke utaenda na hii? Hapana, nitatafuta ingine ya heshima. Kwa hivyo unajua hii si ya heshima, wanajua. Ushaona ingine inajaribu kuvutwa njiani huko na haivutiki. Mshaona? Haivutiki, kamekataa kuvutika, unashindwa kwani akitoka nyumbani alikuwa hajui kamefika wapi. Lakini wewe, kwa hivyo challenge kubwa tulionayo ni kuiga watu wengine wasiokuwa sisi. Na sisi mfano wetu wa kuiga ni nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Wallahi, ukijifananisha na wengine basi umekuwa miongoni mwao. Naam. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Wanataka mkufuru kama walivyokufuru, mmesawa. Be proud of your identity. Kuwa vile Mwenyezi Mungu amekuongoza, lazima ujivunie. Ni kama wale watu hutorokea kabila zao. Mtu ni Mkikuyu, akienda mahali ujaribu kumzungumzia Mkikuyu, Kikuyu hataki. Kwani ulituma application na ulisikia kuna kabila nzuri na mbaya? Si ni Mwenyezi Mungu ndio alikuumba? Mimi hata nikienda wapi, hata ng'ambo, demo Madhai na gorira na gana. Kwa hivyo nina Ukikuyu na nitazungumza. Nipende usinipende, I am proud of my identity. You have to be proud of your identity. Kwa hivyo challenge kubwa ni kutorokea. Na mkitaka kujua, ngojeni nifanye mtihani. Ustadhi, utanipa ruhusa nifanye mtihani sasa hivi? Vijana mpo? Vijana mpo ama mpo? Haya, mjibu hili swali. Ni timu gani saa hizi inaongoza katika European League? Arsenal. Goalkeeper wao anaitwaje? Na coach wao anaitwaje? Coach wao yule skora mkali sana wa Arsenal anaitwa nani? Anaitwa nani? Saka. Hii simu inalia hapa hivi. Haya. Na hapa nyinyi mnajua ni timu gani iko nyuma sana mkia? Okay? Haya. Siku hizi anaitwa nani? Cristiano Ronaldo yuko wapi, nchi gani?
Saudi Arabia.
Okay. Yeye na yule mchezaji mkali sana wa Barcelona anaitwa nani? Anatoka nchi gani?
Argentina.
Argentina. Okay. World Cup nani alishinda last time World Cup?
Argentina.
Okay, waliingia final na nani? Walifunga mabao mangapi? 6, eh? Ilikuwa imechezewa nchi gani World Cup? Next World Cup itachelewa chezewa nchi gani? Okay, very good. Haya, ngojeni sasa kidogo, ngojeni kidogo. Mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitwa nani?
Amina.
Okay, nani mama wa kumnyonyesha? Mama aliyemnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Halima.
Halimatu Saadia, eh? Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto wangapi? Wa kike wangapi? Mmoja radhiallahu anhu, wa pili Ruqayya, watatu, wanne wa kiume, wa pili na watatu Abdallah. Okay, very good. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa wahi alikuwa katika pango linaitwaje? Alikuwa na umri gani? Mke wake wa kwanza anaitwa nani?
Khadija.
Mke wake alikuwa mdogo sana, anaitwa nani? Babake alikuwa akiitwa nani?
Abdullah.
Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani alichukua usukani?
Abubakar.
Ni Abubakar Njero. Sema Abubakar radhiallahu anhu. Ama Abubakar Kitukui. Semeni Abubakar radhiallahu anhu. Haya, baada ya Abubakar nani alichukua? Umar radhiallahu, ongezeni radhiallahu. Watatu alikuwa ni nani? We Uthman bin Affan, eh? Unaona mnachanganya. Haya, khalifa wa nne alikuwa ni nani? Abi Talib, Ali bin Abi Talib. Very good. At least Maulana umefanya kazi nzuri. Jazakallah khair. Unajua kwingine ukiuliza maswali unakuta zero. Huku kwa Arsenal mengi, huku kwingine zero. Lakini mtapata zawadi, sawa? Takbir.